Barcelona ya Bongo Ruvu Shooting wamemleta mnyama wekundu Msimbazi Simba mkoani Mwanza kuja kucheza kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na hii ni Mpenja TV. Karibu tuzungumze na Masau Bwire, ofisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo. Kuna namna kubwa sana hapa ya kuzungumza na Masau Bwire kwa sababu yupo hapa mkoani Mwanza kuwapokea Simba Sports Club kwa sababu wenyewe ndo wenyeji wa mchezo huu. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania, bila kuwasahau GF Trucks, wauzaji wa maroli, lakini bila kuwasahau Robi Sportswear, wauzaji wazuri kabisa wa viatu raba na moka, wanapatikana pale Big Bon Kariakoo Shell. Karibu tuzungumze na Masau Bwire. Masau Bwire, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema?
Tunamshukuru Mungu, hatujambo, tuko salama sana.
Bila shaka hali yako ni nzuri kweli kweli, baraka na midadi tele ipo kwako wewe Masau Bwire kama mwenyeji wa mchezo huu.
Nina furaha isiyo kifani, wanasema hivyo wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Nina amani na burudiko la moyo, kwa maana kuna kitu kizuri mbele yangu na kitazama. Kwa hiyo kwa kweli tuko vizuri ndani ya jiji hili la Mwanza. Tumefarijika, tuna furaha, tunaburudika. Raha yetu kubwa sasa tunasubiri siku ya Ijumaa, Septemba 19, 2021, tufanye kile ambacho kimetuleta huku na ambacho Watanzania walio wengi wanakingoja kwa hamu, japo wengi wao kwa huruka zao, kwa hisia zao, kwa fikra zao, basi unakuta tu wanaipa Ruvu Shooting alama ndogo ya ushindi. Hizi ni huruka tu walizonazo, lakini si uhalisia. Sasa uhalisia wenyewe watauona ndani ya dakika 90 siku ya Ijumaa. Yeah.
Masau, mwitikio ukoje? Kwa sababu Ruvu Shooting hapa si wenyewe, si nyumbani kusema kwamba ndo mizizi ya Ruvu Shooting ipo hapa. Hapa ni kama ugenini, lakini mmeamua kufanya ni nyumbani kwenu. Mapokezi yalikuwaje ya Ruvu Shooting, lakini watu wameitika kiasi gani?
Tunapata mapokezi makubwa sana, makubwa sana, na watu wanatufurahia, wanatushangilia kila tunakopita. Barcelona ya Bongo, Barcelona ya Bongo ndani ya jiji la Mwanza, Barcelona, hoya hoya ziko kwa sana. Sasa hili pia sisi linatupa nguvu, linatupa furaha, linatupa kuonesha kwamba hatukukosea kuja kucheza mechi hii hapa, na ikizingatiwa kwamba tumeombwa na wadau wetu katika mkoa huu wa Mwanza kwamba tulete mechi hapa ili waishuhudie Ruvu Shooting, timu yao wanayoipenda mbashara, na wao waone ni nini ambacho wanakwenda kukifanya. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana watu wa jiji la Mwanza, tunawasifu na kuwapongeza kwa namna ambavyo wametupokea, kwa namna ambavyo wanaendelea kutupa ushirikiano na mshikamano katika kuhakikisha kwamba jambo letu linatimia siku ya Ijumaa kwa furaha kubwa. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo kwa kweli ninapenda niwashukuru na kuwasifu wakazi wa jiji hili la Mwanza kwa namna ambavyo wako nasi bega kwa bega kuhakikisha ya kwamba tunamnyofoa mtu siku ya Ijumaa.
Nikurudishe nyuma Masau Bwire kwenye mchezo wako, mchezo wenu uliopita dhidi ya Young Africans, dakika 25 za kwanza Ruvu Shooting ilicheza ule mpira ambao wengi walitafsiri kweli hii ni Barcelona ya Bongo. Kabla ya kupata kadi nyekundu mlipata goli pale, mliwasumbua Young Africans. Kadi nyekundu ilisababisha timu yenu ikose exposure katikati, composure katikati, lakini baadaye mkaja mkapoteza ule mchezo. Tutegemee zile dakika 25 za kwanza katika mchezo wa Yanga zitatokea katika dimba la CCM Kirumba dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Si dakika 25 tu, kwa sababu sisi ni watu ambao tuko imara, yani hatukati kwamba ikifika dakika fulani watu pumzi inakata. Sisi hatuko hivyo. Sisi ni watu ambao kwa kweli miili yetu, miili ya vijana wetu ina ustahimilifu, ina stamina ya kutosha. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tucheze kipindi fulani halafu baadaye tuje tukate. Sisi ni dakika zote 90, tutakimbiza sana. Kikubwa ni wale wenye mamlaka ambao wamekabidhiwa kusimamia eneo fulani, walisimamia kikamilifu kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni zilizopo katika kulisimamia. Wale ambao wanahusika kwenye kuzitafsiri sheria zile 17 za soka, basi wazitafsiri kama ambavyo zinaelekeza zitafsiriwe. Lakini ukizitafsiri kinyume na hapo inakuwa ni shida nyingine ambayo pengine tunaweza tukampata ambaye siye. Na hili mara kadhaa limetukuta, na sisi cha kumshukuru Mungu ni kwamba bodi ya ligi TFF wako makini katika kulisimamia na kuonya. Sasa tuombe sana kwamba kila mmoja asimamie eneo lake kwa weledi. Mpira huu unapomalizika, kila mtu afurahie kile alichokipata, kwa sababu ndiyo ilikuwa saizi yake. Na hili likifanyika, saizi yetu siku ya Ijumaa dakika 90 zitakapokuwa zinamalizika ni pointi 3. Tunao uwezo, tuna vijana wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, tunayo kila sababu ya kusema kwamba tunakwenda kupata matokeo chanya katika mchezo huu. Ninajua Watanzania wakisikia hii kauli, kwa sababu tu wameshajijengea hivyo katika vichwa vyao na hawajui kwamba ni nini kipo katika mpira, watakuwa wanashangaa kwamba ni kauli gani huyu mtu anazungumza. Lakini hii kauli naizungumza kwa moyo kabisa, kwa dhati kabisa na kwa kujiamini, kwa sababu ninajua ni nini kinakwenda kutokea. Ninajua uwezo wa vijana wangu katika kucheza mpira. Ninajua hamasa walionayo, ninajua walivyoimarishwa, walivyoelekezwa, walivyofundishwa na wakaelewa. Wanajua ni nini tunakihitaji wapenzi, wadau na mashabiki wa Ruvu Shooting, na wanajua nini wakifanye ili hicho tunachokihitaji kipatikane. Kwa hiyo kazi wanayo sana watu wa Msimbazi. Nikitazama hivi na tafakari na wahurumia, kwa sababu wao wanakuja na mawazo ya ushindi, wanakuja na hali ya kutaka kupata matokeo chanya hata pale ambapo hawana stahiki ya kuyapata. Sasa hilo ndilo ambalo litakuja kuwagharimu pindi dakika 90 zitakapokuwa zinahitimishwa.
Wanapokutana Ruvu Shooting na Simba ni mchezo mkubwa sana. Wiki hii yote kabla ya mechi ya timu ya taifa Taifa Stars kumalizika, mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Simba umezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Bila shaka ni mchezo mkubwa. Kwa ukubwa huu, mnaendaje kuwatazama Simba wenye kocha mpya Pablo Franco, Simba wenye matumaini, kwa sababu hapo awali hawakuwa na matokeo mazuri sana katika michezo yao, lakini hivi sasa wana matumaini makubwa, wana kocha mpya na wana ingizo la jipya la benchi la ufundi, ikiwa ni mechi kubwa sana. Mnautazama vipi mchezo huu? Simba ni mtu wa aina gani kwenu?
Ya kwanza ni kweli ni mchezo mkubwa, kwa sababu siku hii ya leo nimepokea simu kutoka kwa wanahabari nje ya Tanzania. Nimepokea simu kutoka Nairobi, Kenya. Wanauzungumzia mchezo huu na nimeshangaa, wanasema El Clasico ya kwanza ya Tanzania. Sasa sijajua wao wameipataje hiyo huko, lakini kumbe wanafuatilia kwamba Tanzania kuna Barcelona ya Bongo. Tanzania kwa sasa kuna watu wanajiita Real Madrid kutokana na namna walivyoleta watu wa huko. Sasa hii inaitwa El Clasico ya kwanza Tanzania katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Sasa hii yote inaupa ubora mchezo huu. Lakini mbali na simu hiyo kutoka Nairobi, Kenya, nimepokea simu pia kutoka Bujumbura, Burundi, kwa wanahabari pale. Nimepokea simu kutoka Kigali, Rwanda. Wanazungumzia mchezo huu. Sasa ukitazama katika hali hiyo, mchezo huu hauzungumzwi tu Tanzania, unazungumzwa na mataifa mengine. Kwa nini? Ruvu Shooting anakwenda kucheza na Yanga na anakwenda kucheza na Simba. Sasa hebu fuatilia Simba anapocheza na timu nyingine, hamasa hii inakuwepo, watu wanafuatilia mpaka kutoka mataifa ya nje. Simba anapocheza na timu nyingine hali inakuwepo. Kwa nini Ruvu Shooting? Kwa sababu watu wameshaona ubora na uwezo wa Ruvu Shooting katika kucheza mpira wenye kueleweka, mpira wenye akili, mpira ambao kila mmoja anapenda, akitazama afurahie na aendelee kutazama. Anashangaa dakika 90 zimekamilika, kumbe yeye alidhani dakika bado zipo nyingi. Hii ni kutokana na umaridadi wa uchezaji wa mpira kwa vijana wetu wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo hili, ndugu yangu na Watanzania wanaonisikiliza, ili tusiwaangushe mashabiki wetu ambao wanatufuatilia kutoka kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu, lazima tupate ushindi katika huo mchezo. Sasa tunawatazamaje Simba kwa ingizo lao la walimu kutoka kule Madrid? Sisi tunawaona wa kawaida, tunawaona kama makocha tu wengine. Labda watu wasiojua kwamba tuna kocha wa aina gani ndio wanaoweza wakawa wanahangaika, wanapata shida na kusema hayo yanayosemwa. Lakini kwa hakika sisi tunaye kocha Mtanzania mwenye weledi na uwezo mkubwa sana wa kufundisha mpira. Anaweza kufundisha Tanzania, anaweza kufundisha mataifa mengine nje ya Tanzania, Ulaya na mataifa yaliyobobea katika uwezo wa kucheza mpira duniani, na watu wakamkubali. Sasa Watanzania kwa sababu ni mzawa wa hapa, wanasema mfalme akubaliki kwao. Sasa wanamuona wa kawaida kawaida hivi Charles Boniface Mkwasa, lakini watakuja kuona umuhimu wake na uwezo wake pindi dakika 90 zitakapokuwa zinamalizika. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi wala hatuwazi, hatuhofii, hatuna mashaka, hatuna lepe la wasiwasi kwamba Simba inakuja na makocha wapya kutoka sehemu hiyo ambayo watu wanasema wametoka. Sisi tunasimama katika ubora wetu, tunasimama katika uwezo wetu na nia. Kwa hiyo watu wawai wakate tiketi zao mapema, wasije wakakosa wakakuta nafasi zimejaa, alafu yetu yako pale pale kwamba ni pointi 3 tunazihitaji sana kwa udi na uvumba, na si kwenda kupora, tunakwenda kuonesha ujuzi tuzipate kutokana na utaalamu tulionao katika kucheza mpira.
Masau Bwire, kabla hatujazungumza, hatujafika kwenye swala la mauzo ya tiketi wa Tanzania na wana Mwanza wanapata wapi tiketi za mechi hii ya Ruvu Shooting ambaye ni mwenyeji wa Simba, tuzungumze pia kuhusu kikosi cha Ruvu Shooting. Kuna baadhi ya wachezaji wa Ruvu Shooting wamewahi kucheza Simba, namzungumzia Rashid Juma, lakini pia namzungumzia Marcel Bonaventure Kaheza. Kuna faida ya kuwatumia hawa kuelekea mchezo huu kwa sababu wanaifahamu vizuri Simba, au tuzisubiri dakika 90 na tumsubiri Mwalimu Mkwasa aweze kufanya kile ambacho anakifanya wakati wote?
Sidhani kama kuna kuifahamu Simba kwa sababu umecheza Simba. Wakati unacheza Simba, inawezekana wachezaji waliopo kwa sasa hawakuwepo. Kwa hiyo ukisema naifahamu Simba kwa sababu nimecheza Simba, unakuwa uko nje ya utaratibu. Isipokuwa ni wachezaji ambao wanajitambua, ni wachezaji ambao wana uwezo, ni wachezaji ambao wanajua ninapokuwa nacheza wapi nifanye nini ili kupata matokeo yaliyo mazuri kwa upande wangu. Ni vijana ambao mimi na wakubali, wako vizuri, wanajituma na wana akili ya kucheza mpira kwa akili ili wapate tunachokihitaji. Kwa hiyo ni sehemu tu ya wachezaji tulionao, kwa sababu vijana wetu kwa kweli wamekuwa hodari, wamekuwa na ushirikiano na mshikamano mkubwa sana wanapokuwa uwanjani, wamekuwa na maelewano ya hali ya juu sana. Wewe mwenyewe umezungumza hapa kwamba dakika 25 wanajangwani walihangaika pale uwanjani na wamekuja kupata ule ushindi. Nisiseme sana yasije yakatokea mengine, lakini Watanzania wanajua kwamba ushindi wao ulipatikana patikanaje, na kila mmoja kwa kweli mpaka leo ukimwambia matokeo ya ile mechi basi anashika tu kichwa na kuinama na kuondoka zake, hata kujibu chochote, kwa sababu anajua ni kitu gani kilifanyika. Kwa hiyo hili la uwezo wa vijana wetu katika kucheza mpira wenye viwango na ubora ndio huo tunaotaka uonekane siku ya Ijumaa. Na unapokutana na timu ambayo inasifika kwa ubora, ili uonekane wewe ni bora na watu wakukubali kwamba kweli wewe ni bora, lazima uoneshe ubora na uwe bora kwa huyo wanayemsema ni bora.
Masau, wana Mwanza wa Tanzania wanaotaka kutazama mchezo huo dhidi ya Simba wanaingiaje uwanjani? Bila shaka watatumia tiketi, wanazipata wapi hizi?
Tutatumia mfumo wa N-card na tayari vijana wako mtaani kwa kukatisha tiketi hizo kuanzia hii leo, na wale ambao wana kadi zao tayari, mfumo ulifunguliwa tokea juzi. Kwa hiyo wao wanakata moja kwa moja kupitia mtandao wa Tigo Pesa, M-Pesa pamoja na TTCL Pesa.
Lakini wale ambao hawakuwa na kadi hizo na kwamba huku Mwanza mfumo huu ulikuwa hujaingia, watalazimika sasa kwenda kwenye vituo ambavyo tayari tumeweka vijana kwa ajili ya kukatisha tiketi. Na vituo ambavyo vitatumika kwa ajili ya mchezo huu ni kituo cha eneo la Nyamagana kwenye jengo la TTCL, lakini pia eneo la Dampo, barabara ya mtaa wa Uhuru, lakini pia tutakuwa CCM Kirumba. Hapo kutakuwa na vijana wa kutosha kwa ajili ya kukatisha tiketi. Kuanzia sasa hivi watu wakienda watawakuta vijana wanaendelea kukatisha tiketi kwa siku hizi kuelekea siku ya mchezo wenyewe, na hata siku ya mchezo wenyewe wataendelea kuwepo hapo na nguvu itaongezeka hapo uwanjani ili kila mmoja aweze kupata tiketi kwa usahihi zaidi na bila bugudha na usumbufu wa aina yoyote. Lakini pia pale Buzuruga kuna jengo linaitwa Buzuruga Plaza. Kuna vijana wako pale tayari wanaendelea na ukatishaji wa tiketi. Nyegezi stendi mpya tutakuwa na kituo pale, lakini eneo la Buhongwa na kule Sauti, maeneo ya Malimbe kule pia kuna kituo cha kukatisha tiketi. Tunatafakari pia kuweka kituo eneo la airport kwa ajili ya wenzetu wanaotokea maeneo ya Igombe, ili na wao wapate urahisi, wapate unafuu wa kupata tiketi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo watu wakienda wanapata tiketi zao pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Na viingilio vyetu tayari tumeshavitangaza kwamba VIP A tutakuwa na kiingilio cha shilingi 20,000. Sasa kama huna kadi, maana yake utakwenda na 21,000. 1,000 ni kwa ajili ya kadi, na hii kadi ina matumizi mengi, itaendelea kutumika kwenye michezo mingine ijayo, lakini kwa huku wana vivuko Busisi, Kamanga, hizi kadi ndizo zitakazokuja kutumika kwenye vivuko kama hivi. Kwa hiyo ni kadi muhimu. Kata tiketi yako, kata kadi hiyo kwa nyongeza ya shilingi 1,000 katika kile kiingilio ambacho tumekitangaza. Kwa hiyo 20,000 uende na 1,000 ya ziada kwa ajili ya kadi. 10,000 itakuwa ni VIP B. Pia uende na 1,000 kwa ajili ya kadi, uwe na 11,000, na mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000 na 1,000 ikiongezeka itakuwa ni shilingi 6,000. Na tunataraji kwamba milango yetu kwa siku ya Ijumaa itafunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi ili watu waingie kwa starehe, wakae, watulie, wasubiri mpira katika hali ambayo haina shida, haina kutoa jasho, haina kusukumana, pengine hata kuibiana. Hilo kwa kweli labda atake mwenyewe, lakini sisi tumejipanga katika kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Lakini pia ni wasihi wawai wakakate tiketi, kwa sababu hii inakwenda kwa mfumo na idadi halisi. Kwa hiyo idadi kwa kila eneo ya watu wanaotakiwa kukaa itakapokuwa imefikia kikomo, ule mfumo hautaruhusu tena tiketi nyingine kukatwa. Kwa mfano VIP A ina uwezo wa kuchukua watu 750. Kwa hiyo tutakapofikisha 750 basi mfumo utazuia kuendelea kukata tiketi za VIP A. Lakini pia VIP B1 ambako huko wanaketi watu wa Simba, VIP B1 wanaketi watu wa Simba huko. Huko idadi ya watu wanaoweza kukaa ni 700. Kwa hiyo itakapofika 700 pale pia ukomo utakuwa. VIP B2 ambako huko wataketi watu wa Yanga pia kuna nafasi 700. Kwa hiyo na nina hakika watakuwepo kwa sababu wanaipenda Barcelona na watakuja kutupa nguvu kuhakikisha kwamba kwa pamoja basi kwa sababu raha yao, jue wana Yanga furaha yao ni kuona kwamba Madrid anaangamia mbele ya Barcelona, na hilo ndilo tunaloliplan.
Wana Yanga pia watakuwepo.
Kwa hiyo waje watupe nguvu kuhakikisha kwamba kwa nguvu yetu ya pamoja wakitusapoti katika hali ya kushangilia na kutoa hamasa, hilo tunalokwenda kulifanya litafanikiwa. Kwa hiyo hili kwa kweli, kwa hiyo watu wawai wakate tiketi zao mapema, wasije wakakosa wakakuta nafasi zimejaa.
alafu ukahangaika. Njoo uwanjani, usisubiri kuangalia kwenye television. Unajua umeme wa siku hizi nao haueleweki eleweki. Kwa hiyo ndo tu mpira unaanza pa umeme umekata. Kwa hiyo utakuwa umepata hasara kubwa sana, utakuwa umekosa kuangalia kitu ambacho ni cha kihistoria katika maisha yako. Kwa hiyo wana Mwanza, mimi ni wasii wajitokeze kwa wingi sana, waje waangalie mtanange huu, El Clasico ya kwanza ya Tanzania, Barcelona wataalamu wa pasi wakikutana na hawa Madrid kwa sasa hawa wote wakiwa wa Tanzania.
Sasa nikupe nafasi hii pia ya kuzungumza na wana Ruvu Shooting, lakini pia hata wana Simba, kwa sababu wenyewe wanasema Simba ni klabu kubwa, popote inapokwenda mkoa wowote hapa Tanzania huwa na mashabiki wengi. Huenda hata kwenye mchezo huu wa Ruvu Shooting tukashuhudia pia mashabiki wengi wa Simba katika uwanja wa CCM Kirumba. Zungumza na mashabiki wa Simba wenye imani ya kupata alama tatu katika mchezo huu. Zungumza pia na mashabiki wa Ruvu Shooting wenye imani pia thabiti ya kuweza kupata alama tatu katika mchezo huu.
Kwanza ni watoe hofu na mashaka wapenzi wa kikosi chetu cha Ruvu Shooting, waamini kwamba kikosi chao kiko vizuri. Tunakuja na mfumo wetu ule ule wa PTK. Kesho ni siku Ijumaa, ni siku ambayo tunahitaji PTK jipambanue na isifike kwa ubora wake. Papasa, tingisha, kung'uta, tukung'ute kweli kweli, na watu wakubali kwamba kweli hawa jamani wataalamu wa kukung'uta, tutoke hapo na ushindi. Lakini pia niwaeleze watu wa Simba, kwa sababu tayari kwa dharau zao, kebei zao na kwa namna wanavyojitambua kwamba wao ni wakubwa, tunasema ni sawa, kwa sababu heshima na sifa ya Simba katika soka la Afrika iko pahala pa juu sana, hilo tunalitambua. Na sisi kwa kutaka kuonesha kwamba ni zaidi ya wao, ndio sababu tunasaka matokeo chanya katika mchezo huo, ili watu waendelee kutuona kweli kwamba sisi ni bora. Kwa hiyo waje katika hali ya kukubaliana na matokeo yatakayotokea. Wakija na hayo mawazo yao kwamba tunakwenda kupata ushindi dhidi ya Ruvu Shooting, ndipo hapo wataanza kutesa watu, wataanza kuwasumbua watu wa Msalaba Mwekundu, wataanza kuwapa shida ya kubeba beba machela, kubeba watu kuwapeleka pahala pa kupatiwa huduma, kitu ambacho kama wangekuja katika hali ya kujua kwamba chochote kinaweza kikatokea kwa sababu tunakwenda kukutana na timu bora, basi wangekuwa wamebaki salama. Kwa hiyo waje wakitambua kwamba mchezo ni mgumu, mchezo huu si kama wanavyofikiria wao, na utakuwa mgumu kweli kweli, na nina imani dakika 90 zitawapa ugumu zaidi, na pengine kwa waliosafiri kutoka mbali kutafakari ni vipi watasafiri.
Masau, nikushukuru sana, nikutakia kila laheri kuelekea kwenye mchezo huu.
Asante sana, nami niwashukuru, niwatakie kila laheri katika kazi zenu hizi za kuelewesha jamii kwamba ni nini kinaenda kutokea katika mchezo huu, mchezo hatari sana, mchezo unaofuatiliwa sana ndani na nje ya nchi. Mchezo El Clasico ya kwanza Tanzania, Barcelona Ruvu Shooting wakikutana na Madrid Simba Sports Club.
Nikushukuru sana wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo mimi natamatisha El Clasico ya kwanza kuchezwa Tanzania katika uwanja wa CCM Kirumba. Hapa namaanisha Ruvu Shooting ambao ni Barcelona wa Bongo dhidi ya Simba Sports Club ambao wamebatizwa jina la Real Madrid katika mchezo huu siku ya Ijumaa. Mpenja TV inadhaminiwa na kampuni ya K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, lakini pia tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya GF Trucks Company Limited. Hawa ni wauzaji wa malori na mitambo mepesi ya aina ya XCMG. Wafuate pale Instagram, andika GF Trucks, watakuhudumia vizuri kabisa kwa sababu bidhaa zao ni zilizotukuka kweli kweli. Bila kusahau Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa viatu, raba kali, moka na viatu bora kabisa. Wanapatikana pale Big Bonsheli Kariakoo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka wa Mpenja TV. Nyuma kamera ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.